Naam, wana ukuu wa Mwafrika, katika kile kinachoendelea pale Mashariki ya Kati kwa ripoti ya Umoja wa Mataifa UN kwamba serikali ya Israeli pamoja na jeshi la Israeli IDF wanachokifanya pale Gaza ni mauaji ya halaiki, pamoja na hicho kinachoendelea. Kwa tukaona Umoja wa Mataifa walikuwa wamekutana, baadhi ya nchi zikapiga kura kulaani vitendo ambavyo vinaendelea pale Israeli na mambo kadha wa kadha kama hayo. Alafu kuna mataifa yakawa yamesimama na katika kuhakikisha kuwa vitendo hivyo haviendelei. Taifa mojawapo ni Spain, Hispania hii, lakini na Italy pia. Sasa hapa nataka nikuambie kitu kimoja kuhusiana na kitu kinachojulikana kama Global Sumud Flotilla. Global Sumud Flotilla ni nini? Ni raia wa kawaida ambao wameamua kujikusanya na kutumia vyombo vyao vidogo vidogo hivi, yani hizi boti ndogo ndogo, kwa kupeleka misaada ya kibinadamu pale Gaza. Na ni nchi kama 10 hivi ambapo wamejikusanya, kwa sababu hii wanaita ni non violence, hivyo vyombo ambavyo sio vyombo vya kufanya fujo wala nini, no, ni vyombo ambavyo ni hivi sasa vyombo vya namna hiyo. Kwa hiyo mle ndani manake wanapeleka misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, yakiwemo maji safi na salama, lakini pia vile vile na madawa. Lakini ndani humo ya hizo boti wanabebwa watu ambao kwanza wengine ni wanaharakati katika kupinga hiki kinachoendelea pale Gaza ama mauaji yanayoendelea pale Gaza. Lakini humo humo ndani wamebeba wanasheria, humo kwenye hizo boti wamebeba madaktari, humo kwenye hizo boti pia wamebeba wawakilishi wa mabunge kutokea katika mataifa wanayotokea, kwa sababu wanasema kama serikali ya Palestina imeshindwa, maana ile ni mamlaka, kama imeshindwa kudili na watu wao, kuhakikisha kuwa watu wao basi wamekaa sawa, basi inabidi sisi tufanye hivyo, manake hawa ni raia wema, raia wa kawaida. Lakini kumekuwa na shida kwa sababu kumbuka, Israeli amezuia, kwa sababu wao wanatumia bahari hii ya Mediterranean. Sasa kukawa na shida ambayo Israeli amezuia, umeona utawala wa Israeli umezuia, hauruhusu hata misaada ya kibinadamu kuingia pale Gaza. Hebu imagine, ili taifa la Israeli ni kitu gani? Labda naweza nikauliza hivyo ndugu zanguni, na nyinyi muweze kunisaidia. Hapa naongea na watu wenye akili, ukiachana na watu wengine ambao naona nafikiri mnanielewa nikisema hivyo, kwa sababu kuna watu wengine wasema hey, hivyo ndivyo vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema, wacha wafe. Kweli kitabu gani cha Mwenyezi Mungu kinachotaka watu wafe? Ndugu zanguni, kwa hiyo okay, nisiongee sana hayo kwa sababu nakumbuka hata juzi hapa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiwa anahutubia Umoja wa Mataifa. Kwanza wajumbe wale wa Umoja wa Mataifa walioko pale walitoka wakati amesimama kutaka kuhutubia, kuonyesha kuwa wanapinga hicho anachokifanya pale Gaza. Lakini Netanyahu alisema, alikuwa anajisifia kwenye vile vita vya siku 12 kati ya Israeli na Irani, akiita ile ilikuwa ni waliipa jina nini, Rising Lion Operation, ambayo alisema ipo kabisa hata kwenye Biblia. Sasa tunajiuliza ni Biblia gani hii? Ni Biblia ipi? Yani kama wanaya kwao labda nafikiri, kwa sababu si tunayosoma ya kwetu. Kama mimi ni Mkristo, na kuwa Mkristo manake mimi kitabu changu ninachokitumia ni Biblia. Na Biblia yetu sisi inatuambia Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Manake hakuna vita. Yani sasa hivi vita vinavyotokea alafu mtu anajisifia inatoka kwenye Biblia ni nini? Lakini ukumbuke wale ni Wayahudi ambao hawamkubali hata huyo Yesu mwenyewe. Ndio maana tulisema as long as wanamkataa mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo Bwana wa mabwana, manake amani pale haiwezi kupatikana. Sasa kwa hiyo sasa hao wamejitolea na kupeleka pale misaada. Sasa wanakutana na vikwazo njiani, na vikwazo ni kutokea kwa jeshi la Israeli. Hawa watu wanaopeleka misaada, drones zinaenda zinawashambulia, zinawaangushia mabomu.
Umeona, na kuangushia mabomu hivyo, manake wanawazuia ili wasiweze kufika kule. Sasa kumbuka wengine ambao wamebebwa au ambao wako kwenye ambao walimeamua kupeleka hiyo misaada ya kibinadamu kama hivyo nimekuambia, maji, chakula pamoja na madawa. Ukumbuke wengine hawana uzoefu wa hizo nginja nginja, kwa hiyo inawapa kupaniki hawa sasa. Yani ni watu sio wanajeshi wala sio nani, ni binadamu raia wema ambao wameamua kutumia hizi vyombo vyao vidogo. Ndio maana inaitwa Global Sumud Flotilla, kwa sababu sumudi ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha kuwa thabiti au kuwa imara, lakini lina maana zaidi kwa Palestina, kwa maana kuwa uwe thabiti katika kusimamia ardhi yako ya Palestina ili mtu yeyote asije akakunyang'anya. Ndio maana ya neno sumudi. Na flotilla ni neno la Kispain, Kihispania ambalo linamaanisha wao wanatamka flota, ambalo linamaanisha ni fleet. Fleet manake ni hivi vyombo sasa kama hizo meli ndogo au hizi boti ambazo ndizo zinapeleka sasa hivi vyakula kule na hii misaada ya kibinadamu, lakini zinavamiwa. Kwa ndipo hapa sasa Ufaransa, sorry, sio Ufaransa, sorry. Hispania pamoja na Italy wakaamua kutoa meli zao kwa ajili ya kulinda hivi vyombo, kuhakikisha kuwa vyombo hivi vinafika salama pale Gaza. Kwa Israeli ameilaumu Hispania pamoja na Italy kwa nini wao, yani amesema nyinyi mnawasaidia Hamas, mnawapa backup hawa wazee wa Gaza, wazee wa Gaza ambao wameua watu wengi. Yani anachorejelea kila siku Netanyahu ni kuwa waliua watoto wasiokuwa na hatia, waliua raia na mambo kadha wa kadha kama hayo. Lakini kumbuka nimekuambia kuhusiana na ile kwenye jeshi la Israeli wanayoita kuwa ni wanaita ni Hannibal Protocol, ambayo hiyo wanasema kama adui amekuja amemteka askari wa Israeli inabidi uwaue wote. Ndicho walichokitumia. Ndio maana wapinzani wa Benjamin Netanyahu pale Israeli wanashutumu na wanamtaka aachie ngazi, kwa sababu hiyo Hannibal Protocol ilishafutwa kwenye jeshi la Israeli. Yeye aliitumia kwa sababu hakutaka mateka wachukuliwe, ndio maana wakajikuta wameua watu wengi sana pale Israeli wao wenyewe. Kwa hiyo hicho ndicho kiko sasa. Anaishutumu Italy pamoja na Ufaransa kwa ajili ya kulinda zile meli ndogo ndogo hizi ambazo sasa ndio raia wema ambao sio wanajeshi sio nani, ni raia tu wa kawaida, wameamua kujitolea, kujitoa, kusema kwamba tunataka tupeleke misaada huku Gaza, mahali ambako raia wanakufa bila sababu, raia wanapitia hali ngumu, kwa tupeleke hii misaada. Lakini Israeli, jeshi la Israeli linavamia hizi meli ndogo ndogo, linavamia hivi vyombo ambavyo vimebeba misaada ya kibinadamu. Mle kwenye zile meli hawajabeba silaha, hawajabeba makombora humo, hawajabeba bunduki, no, wamebeba misaada, kupeleka misaada ya chakula, madawa pamoja na maji safi, ili angalau wale, kwa sababu sasa kumbuka ndugu zanguni, Netanyahu anatumia mpaka njaa. Ile wanasema adui yako muombee njaa, yeye hakusubiri kuombea njaa adui yake, ameamua kuitumia njaa kumuua adui yake. Umeona? Kwa hiyo sasa sawa, tunasema kweli kosa la wale wazee wa Gaza walilolifanya kwenda kuivamia Ishkeloni ndiyo ligharimu maisha ya raia wasiokuwa na hatia kweli, eh? Na sasa hivi mmeona Netanyahu anasema wa Palestina waondoke pale Gaza. Waondoke waende wapi? Kwa sababu pale ni kwao, na taifa hili la Israeli wakati linaanzishwa limewakuta wako pale, na pale ni nyumbani kwao, lakini leo wanaambiwa ondokeni haraka, vinginevyo msipoondoka basi mtatujua sisi ni nani. Kwa hiyo tunajiuliza hii ni nini? Ni mambo gani haya? Pamoja na Umoja wa Mataifa kukemea haya yanayoendelea pale Gaza, pamoja na mataifa 142 kusema kuwa tunalitambua taifa la Gaza, lakini bado Netanyahu amesema kuwa hakuna, sio taifa la Gaza by the way, taifa la Palestina. Sasa niseme hivyo, sasa mimi naongelea zaidi Gaza, lakini ni taifa la Palestina. Pamoja na hivyo bado Netanyahu amekataa, amesema kuwa kwenye hii dunia hakutakuwa na kitu kinaitwa taifa la Palestina. Na Marekani yuko pale na wao wanani, kwa sababu hata tukumbuka hata kiongozi wa Mamlaka ya Palestina anaitwa Mahmoud Abbas, na yeye ni wale wale tu, lakini tunakumbuka yeye alinyimwa visa wakati ana process visa ya kwenda New York kwenye huo mkutano, alinyimwa visa ya kwenda huko. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu kama hivi, lakini sasa Netanyahu anailaumu Italy, anailaumu Spain kuwa wanaamua kukaa upande wa Hamas. Sio kweli. Hawa Spain na Italy wameona madhila wanayoyapitia raia wa Gaza. Utaniambia vile vitoto vidogo vinavyouawa kule Gaza ni Hamas vile vitoto vidogo? Kwa nini wasiende kupigana na Hamas wenzao? Kwa nini aende aanze kuua raia wasiokuwa na hatia? Kwa nini auwe watoto wadogo? Hiyo ndio nini tu. Sisi tunalaumu pakubwa sana Hamas walichokifanya, lakini hii haimpi uhalali Israeli wa kwanza kuua hata raia wasiokuwa na hatia. Ndugu zanguni, hilo lazima tuweze kuliongea. Yaani hiyo mimi sintaacha kuongea. Na baadhi ya watu wanasema wewe, tunakujua wewe ni mpinga Kristo. Potelea mbali, hata kama mimi ni mpinga Kristo. Lakini huyo Kristo wenu kama anafurahia mauaji ya watoto wadogo pale Gaza, Kristo huyo mimi simtaki. Lakini Kristo mimi ninayemwabudu, yeye anaitwa mfalme wa amani. Hafurahii mtu hata mmoja aweze kufa, hata mtu mmoja. No, dunia ndo maana tunasema yeye anatawala ili kuleta amani duniani. Sasa hii amani tunasema anatawala kuleta amani duniani ni amani gani? Hii ya kuua watoto wadogo, kuua raia wasiokuwa na hatia? Hapana ndugu zangu, hapana, hapana. Ndio maana Umoja wa Mataifa umekuja kuiambia Israeli, hapana, unachokifanya sicho. Na wale sio Waislamu wale, au Umoja wa Mataifa hayo mataifa mengine sio Waislamu. Nisikia juzi rais huyu wa Indonesia amesema kuwa yeye ana uwezo wa kutuma majeshi pale 20,000 kwa ajili ya kwenda kusaidia ili raia pale waache kuuliwa, watoto wadogo wanauawa, wana makosa gani? Kwa hiyo ndivyo hivyo, hiyo ndio Israeli. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.